Hiyo of course bana Bongo kumekuwa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na mastaa, na hili jambo kama cheche za Chris JR nimeamua kulizungumzia na kuliweka wazi zaidi. Siku hizi celebrities, mastaa wakifanya kitu ambacho mashabiki hawakipendi, kuna tabia fulani vya ku unfollow so bana, yani kuenda kwenye page yake na ku unfollow kabisa, kitu ambacho kwenye game hakileti impact yoyote ile kwenye muziki au kwenye maisha ya star huyo, kwa sababu unakuwa unampunguzia followers tu. Ukimpunguzia followers na maisha yake yakabakia yanaendelea, sidhani kama ni issue kubwa sana. Sema issue imetokea pia kwa msanii Diamond, ambapo alitangaza kusema kwamba Watanzania wanatakiwa wafanye kazi na waache kufuatilia zaidi kuhusiana na mambo ya siasa siasa na vitu kama hivyo, kwa sababu kila time wamekuwa wakilalamika sana, so wanatakiwa waweze kufanya kazi ili maisha yaweze kusonga. Baada ya hapo Diamond alipoteza zaidi ya followers bana laki, watu kama 2000 hivi chap chapu tu kwenye page yake Instagram soon tu. Lakini pia Millard Ayo iliweza kumtokea hiyo issue baada ya kuonekana na posti sana issue za serikali na mitikasi kama hiyo hapo, so alipunguziwa followers pia zaidi ya watu 300,000 waliweza kuondoka kwenye page yake, kitu ambacho mashabiki siku hizi wamekuwa wakiendelea nacho sana kwenye mitandao ya kijamii. It's not good kwa sababu ni issue ambayo haileti na make sense kieneo hiyo. Lakini pia tumeweza kuona juzi mchekeshaji Leonardo baada ya kuperform kwenye tamasha la Yanga Day na kuzofanya performance yake amepoteza zaidi ya followers ya kama laki moja hivi kwenye peji yake ya Instagram baada ya followers kushuka kutokana na issue ambayo alikuwa ameifanya. So ni kitu ambacho hakijengi wala hakitengenezi na hakileti nguvu kwenye muziki wa Tanzania, kwa sababu haileti maana yoyote kumpunguzia followers. Ingekuwa unampunguzia za degree zake au kitu ambacho talent yake by the way, so madili yake ingekuwa yanashuka. Ifike time bana tuweze kuelimika na tuweze kuchukua attention na kuelewa muktadha wa eneo maalum. It was not easy kwa yeye kuweza kutumia muktadha tofauti na kile ambacho alikuwa anakizungumza pale. So angezungumza nini? Au so bana, endelea kufuatilia hapa Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR msanoaji. Bana, keep enjoying.